Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 17 Januari mwaka wa 2025. Siku ya leo ni siku ambayo imeweza kuadhimishwa miaka 64 tangu aweze kuuawa au kuuliwa aliyekuwa waziri wa kwanza wa nchi hii wakati ule wa Kongo, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Emery Patrice Lumumba. Emery Patrice Lumumba aliweza kuuawa siku ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka wa 1961. Kama vile kumbukumbu kuhusiana na hayo, chama cha kisiasa cha ACLP kinachoongozwa naye Bibi Mbambu Juliette Muhole nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika jiji la Beni kikisimamiwa na Bibi Kahambu Kabuluwe Florence kiliweza kufanya mkutano na wanamemba wote wa chama chao cha ACLP katika jiji la Beni, na hiyo ni kwa ajili ya kuwazungumzia kuhusu kazi alizozifanya na ushujaa aliyouonyesha Emery Patrice Lumumba. Wale waliosimamia kikao cha siku ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 waliweza kuzungumzia wanamemba wao jinsi gani waweze kuiga mfano wa Emery Patrice Lumumba kwa sababu yeye alifia uzalendo. Hao walizungumzia vile wanachama wao kuwa uzalendo sio tusi, lakini kila mmoja lazima aweze kujivunia uzalendo kwa sababu ni mzalendo ambaye anapenda nchi yake. Mzalendo ni mtu ambaye anajinyima yote kwa faida ya nchi yake, na yeye ni mtu ambaye anakubali kumwaga damu kwa ajili ya kutetea nchi yake. Na ndivyo ambao walileta mfano wa Emery Patrice Lumumba ambaye mwenyewe alifahamu bayana kwamba anachokifanya na kila ambacho atakachofikia ni kuuawa kwake kwa ajili ya kutetea nchi yake. Bwana Kambale Kivundu Edo aliweza kuleta mafasirio kuhusu uzalendo, akizungumzia vile vile jinsi rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenyewe anavyotambua uzalendo na mzalendo, akitaka wanachama wote wa ACLP kuwa na moyo na roho ya uzalendo.
Autorité morale, mzalendo wa kweli, Fatshi.
Wandugu, nilipenda tupartage tena kitu moya. Nous sommes dans un pays yenye inakumbwa na vita sana, zaidi sana hii le Congo de l'Est. Est, il y a environ 30, plus de 30 ans tuko mvita, tunakimbia kuest kuest, uende wapi avichange urudie huko. Mwa ile 30 ans tuko mvita, nous ne produisons plus rien, hakuna mambo yenyewe inaendeka. Mais nous vous informons que kinakuwaka na mwanzo, kinakuwaka vile na mwisho. Nilipenda bana uongozi wa Kongo, hatuyapataka hata mwa mwana tuambia ati pays agresseur wa Kongo ni Kagame ama ni Museveni, hatuyampataka. Mais Tshisekedi nakuwa président wa kwanza mwenye anatuonesha agresseur wa nchi yetu kama ni nani, anadéclarer que ni Paul Kagame wa Rwanda. Njo nchi yenye iko inatuagresser kwa leo na tumejua vile. C'est pourquoi Tshisekedi tumuunge mkono de gauche à droite, quelle que soit hali yenye tunaona kwa sasa, mais nous n'avons qu'une seule armée autour du président, ndio FARDC yetu yenye ifo tuunge mkono na tuko tunamshukuru président ameautoriser, tuko tunaappliquer actuellement l'article 64 yenye inaletea population le pouvoir ya kujipigania yeye mwenyewe. Wakati hii inakuwa agressée, la population a le pouvoir ya kukamata mupanga na kamata shoka na kamata nini, apigane yeye peke na adui kusudi tupate nini? Amani. Société civile Mwenye anime patriotisme ndani mwake, tujipiganie sie peke tupate amani kwetu, mais pas désordre, tujiligie derrière notre armée ndio FARDC. Ndio maana leo kunakuwa kanyama kingine wanakaita RAD, ni itakuwa armée de seconde main yenye nakuya appuyer FARDC. Ndio vyenye entre guillemets notre frère, comment on l'appelle, Clovis aliomba anime à Beni. Ce n'était pas encore le temps. Tupiganie sie peke inji yetu isiende, na tuko tunaona kuhusa kuwa structure yenye itakuwa na baregroupe, inabaletea mafunzo na banakuwa doté na arme na tenue na godio, baende basécuriser FARDC kwenye kunakuwa menace. Haiko tena tabou, haiko tena vya kuficha. Balikuwa na kumeri juzi pour la même cause. Nous avons des photos, des images pour ma téléphone. Twende tuambie wengine. Na jana balipokea comité ya jeunesse kwa ule mkubwa mwenye Kinshasa ilituma afike Beni juu ya ile mission. Je crois après kupokea jeunesse watapokea vile comité ya mama. C'est pourquoi nous avons le plein droit ya kupigania sie peke winji yetu isiende na tuko tunaona. Uzalendo mwenyewe tuunge mkono, tupende tusipopenda, ndio armée yetu ile, tuwapatie mastratégies za kutumikisha.
Ikiwa haitoshi, alikuweko Bwana Kasereka Mwira Moise ambaye naye kwa upande wake aliweza kuzungumzia mzalendo ni nani na vile vile kuzungumzia kile ambacho wanachama wote wanastahili kufanya, akiendelea kukazia na kukumbusha yale ambayo rais wa nchi aliweza kutoa mwito kwa vijana kwa ajili ya kutumikia nchi kwa kutumia uzalendo. Pamoja na hayo, akazungumzia kuhusu maono ya chama chao cha ACLP ambacho kinaongozwa na Bibi Muole kote nchini, naye Bibi Florence Kahambu katika jiji la Beni.
Oye! Muole oye! Oye! Muole oye! Oye! Merci bien. Leo iko journée, leo iko le 17 janvier 2025 na chaque année tuna célébrer journée nationale ya bapatriote walituacha depuis 1900 1960 mpaka leo tuko naendelea kucommémorer ile date yenyewe inatufundisha patriotisme. Na vu que circonstance ya leo, pays yetu République Démocratique du Congo iko napitizana nini? Tuko napitiza guerre, surtout kuku Est. Alors, raison pour laquelle tulikamata hii thème comme patriotisme, na iko thème itakuwa développée, tutajua kama patriotisme ni nini, tutajua kama avantage ya patriotisme ni nini, tutajua kama cause ya patriotisme ni nini. Kutakuwa vile vile na mifano mbalimbali ya patriotisme. Vile vile tutajua na importance ya patriotisme. Tutajua kwanza patriotisme ni nini. Patriotisme tunasema ni amour, mapendo, ni mapendo kwa inchi. Njo kumaana wale wa prédécesseur wetu à l'instar ya Lumumba, ya Laurent Désiré Kabila, twende tia vile vile na wasoldat comme Mamadou Ndala, Mustafa, tunaenda tia comme Kasavubu, tout ce monde là, wa Mobutu Sese Seko Kuku. Leo hii le président de la République, Monsieur Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, anatuhimiza leo kucréer nini? Synergie ya wapatriote. Wapatriote donc kule kwenye tuko tunapasha kudéfendre pays. ASLPSO kudéfendre pays. Leo président de la République anatuita sio wote, uwe mama, uwe baba, uwe mtoto, tunapasha kujiprendre en charge kudéfendre pays République Démocratique du Congo. ASLPSO. Alors, kama tunasema ya wale ba leader, ba président de la République, ba Kasavubu, Lumumba, voire même Mustafa Mamadou Ndala, Bali balikuwa ba patriotisme, balijidonner ku pays. Na leo hii tuna interpeller nyie, sie wa jeune, sie wa mama, sie wa papa, sio wote tukuwe ba patriote. Kunakuwa vile vile autorité morale leo iko na prôner patriotisme, yeye iko vrai muzalendo. Patriotisme mkiswahili tunasema ni muzalendo. Zamani walikuwa wanasema muzalendo ndio kusema mtu mwenyewe hana akili, bo iko groupe armé, iko mtu, alors que neno muzalendo hayo peke ni kusema mwenye anajidonner ku pays, patriote mwenye anajisacrifier hata damu yake inamwangika au moins au nom de la paix ku niveau ya nini, ku niveau ya République démocratique du Congo.
Lazima tukumbushe hapa kuwa yote hayo ambayo yaliweza kufanyika kwenye maadhimisho ya miaka 64 siku ya tarehe Januari 17 mwaka wa 2025, ambayo ni kumbukumbu ya kuuliwa kwake waziri wa kwanza wa nchi. Lengo kubwa la mkutano wa leo ilikuwa ni kuwahimiza, kuwahamasisha wanachama wote wa ACLP kuweza kujua kile ambacho wanakiita uzalendo ni nini, pamoja na kutaka wanachama kuwaunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanapatikana kwenye uwanja wa mapambano pamoja na wazalendo. Na maono gani ya kufata, kama vile mkuu kiongozi wao Bibi Mbambu Juliette Muhole ambaye ndiye kiongozi wa ACLP kote nchini, naye Bibi Kahambu Kabuluwe Florence ambaye ndiye kiongozi wa ACLP katika jiji la Beni. Basi ni kufikia hapo sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo niliwaandalia kwa siku ya leo. Ila kile ambacho nitakuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji ambaye bado ulikuwa hujasubscribe, usikose kusubscribe, usikose vile vile kulike, kuacha comment na kuweza kushare kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Basi nimekushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Nasema asante kwa kukubali kujiunga nasi.